Nataka niwashukuru wote ambao tuko nao mahali hapa kwa sababu ya jinsi ambavyo Bwana ameweza kuwatenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu kwa kutuongoza vizuri. Asante sana Brother Paul pamoja na mke wangu na Kinyanjui na wale ambao tuko nao hapa. Bwana awabariki, awatende mema. Hata kana kwamba sauti ilikuwa inatuletea matatizo kidogo, tunamshukuru Bwana kwa sababu tunajua ya kwamba shetani hapendi mahali ambapo injili inaendelea. Praise the Lord. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na ni Mungu mwema, ni lazima mambo yote yatakuwa sawa kwa utukufu wa jina la Mungu. Praise the name of the Lord. Najua watu wengi wamechanganyikiwa kama tuko hapa, kama hatuko. Wale ambao wako hapa ndio tutabarikiwa pamoja, maana Biblia inasema mahali wawili ama watatu walipo, kwa sababu ya neno la Bwana Mungu yupale katikati yao. Nataka tuende mbele za Bwana katika kitabu cha Yeremia 18, tutaanzia mstari wa kwanza, na najua ya kwamba tutabarikiwa na Mungu ataweza kututenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. In the book of Jeremiah chapter number 18, tutaanzia mstari wa kwanza, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na Mungu atatutenda mambo mema. Ni neno ambalo tumehubiri mara mingi, ni neno ambalo umesikia, lakini siku ya leo najua ya kwamba kuna vile ambavyo Roho Mtakatifu wa Bwana ameweza kupanga na kuandaa juu ya maisha yako. Nimekuja kukutia nguvu wewe ambaye unapitia matatizo, wewe ambaye unapitia majaribu, wewe ambaye unapitia hali ngumu katika maisha. Nimekuja kukutia nguvu katika Bwana ya kwamba wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na maandiko inasema katika Yeremia 18 mstari wa kwanza, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikiza maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumbani ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifinyanza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifinya. Haleluya. Nataka nikwambie na nikujulishe mpendwa Mkristo siku ya leo, wakati wowote yule unapopita majaribu, na wale ambao katika kanisa letu la kwanza, ibada ya kwanza saa 9 asubuhi ya leo tulinena kuhusu Ayubu, vile ambavyo alipita katika shida mpaka akafika mahali akalaani siku aliyozaliwa, maana yeye hakuwa anajua ya kwamba yeye ni kazi katika mikono ya Mungu. Kuna wakati unakataliwa, haimaanishi hauna Mungu. Na nikakwambia ya kwamba kuwa mchafu haimaanishi hauna Mungu. Kuwa hauna pesa haimaanishi hauna Mungu. Kuwa hauna gari haimaanishi wewe hauna Mungu. We cannot be able tuseme ya kwamba tutarecognize wale watu ambao wanaendesha magari ndio watu ambao wana Mungu ndani yao, na wale ambao wanatembelea miguu hawana kazi, hawana Mungu. Sisi wote ni kazi katika mikono ya mfinyanzi. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba Yeremia akanenewa na Mungu na akaambiwa, uteremuke uende mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, na mahali pale utakapoteremuka, mimi kama Yeremia, mimi kama Mungu nitaweza kukuonyesha na kukufundisha mafundisho ambayo nimenuia kukufundisha utakapofika mahali pale. Wapendwa, kuna wakati ambapo katika maisha tunabomolewa. Tulikuwa na pesa, tulikuwa na utajiri, tulikuwa na ndoa mzuri, tulikuwa na mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana. All of a sudden yale mambo yanaanza kuharibika moja kwa moja. Pengine ni relationship inaanza kubomolewa, pengine ni ndoa inaanza kubomoka, pengine ni kazi. Unapata kazi ambayo umepata, ulikuwa na mpango mzuri, Mwaka huu unapofika Disemba itakuwa imenipatia pesa ambazo nitaweza kujenga nyumba yangu ya kuishi, nitaweza kuwasomesha watoto wangu, nitaweza kufanya mambo mawili matatu. Lakini kabla ya kufika mahali pale, kwa sababu wewe ni matope na wewe ni udongo, mikononi mwa mfinyanzi unabomolewa. Na pengine saa hii naongea na mtu kama huyu, pengine ninanena na mtu kama huyu, mahali ulipo mpaka watu hawataki kukuangalia. Maandiko inasema sisi ni matope mikononi mwake Mungu, ni udongo, na ni lazima kila mara na kila dakika aweze kutufanya vile ambavyo yeye amepanga. Wakati unapopita shida, ujue wewe ni kazi mikononi mwa Mungu, na utulie. Utulie. Nikukupeleka pale chini, kuna mahali kunatengenezwa jiko, kuna mahali kunatengenezwa zile boxes za watoto kubebea uniform na kila kitu wanapoenda shule. Nikikupeleka pale upate hilo sanduku linapoundwa, upate jiko likitengenezwa. Ninakupeleka kwenye garage upate gari ikiundwa, unaweza ichukia. Wakati ambapo tumebomolewa, wapendwa, watu wengi kile tumekosa ni utulivu. Maandiko inasema alipoenenda katika nyumba ya mfinyanzi akapata mfinyanzi akifanya kazi yake. Kuna nyungu moja aliyokuwa ameishika, na katika ile hali ya kuunda ile nyungu, Biblia inasema ikaharibika mikononi mwake, na ilipoharibika ile nyungu haikuwa na sauti, lakini mwenye kushika matope katika mawazo yake, katika akili zake, alikuwa na kitu kimoja anajua, imebomoka na iko kwenye mikono yangu, bado iko kwenye kiwanda, kwa hivyo nitaiunda, nitaitengeneza kulingana na akili yangu ilivyo. Watu wengi tunapiga kelele wakati tuko kwenye kiwanda. Mungu anakupitishia jambo, unataka uundwe, anakuondolea relationship ambayo alikuwa anajua ukiingia ndani yake, uingie katika hiyo ndoa, hiyo ndoa itakuwa machozi. Lakini badala ya wewe kutulia, ni kelele tu mbele za Bwana, ni kilio na machozi. Wapendwa, maandiko inasema vizuri, Mungu tunayemwabudu anatuwazia mawazo yaliyo mema na mawazo yaliyo ya haki. Mungu tunayemwabudu kila wakati unapopata mambo hayaendi jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia yaende, ni lazima wewe kama Mkristo ukuwe na ufahamu, na haya maneno uyaweke ndani ya kinywa chako na akili zako kila mara na kila mara na kila wakati, ya kwamba mimi ni udongo na Mungu anafanya na mimi jinsi ambavyo anataka. Ile nyungu haingeambia mfinyanzi unitengeneze nikuwe chungu na uniweke masikio. Hapana, mimi ni kazi ya mikono yako Bwana, ufanye nami jinsi upendavyo. Praise the name of the Lord. Kile ambacho kimetuzuia kuendelea mbele, kimetuzuia kuona nuru, kimetuzuia kuona mwanga, kimetuzuia kuendelea, ni kwa sababu kila dakika na kila mara sisi ni kelele tunapiga mbele za Bwana. We keep on complaining each and every time. Hii Bwana umenifanyia, hii Baba umenitendea. La hasha, ni lazima ujifunze kuwa mtu mwenye utulivu, na ndiposa Mungu akufanye kile ambacho ananuia kukufanya. Maandiko inasema, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatenda nyinyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Ni wewe Mungu ananenea, ni mimi Mungu ananenea. Kwa nini tusiwe watulivu? Tungoje process ile ambayo Bwana Anatupitisha, tungoje process ya kuundwa na yeye, tungoje process ya kuandaliwa na yeye, na baada ya kuandaliwa na yeye tutatokelezea tukiwa kile kitu kizuri ambacho Bwana amepanga kukiunda. Katika kampuni ya mabati kuna vitu vinaitwa reject. Katika kampuni ya mikate kuna vitu vinaitwa reject. Na reject ni kile kitu ambacho ndiyo kilipitia katika process ya machine, lakini hakikutokea jinsi ambavyo kampuni ilikuwa inataka kitokee, ndipo ipakiwe kwenye karatasi ipelekwe kwenye duka. Watu wengi tumerukaruka in the spirit, in the spiritual realm. Watu wengi katika ulimwengu wa kiroho tumekataa kutulia, na ndiposa unapata tuna baraka lakini bado tunakaa ni kana kwamba baraka tunazo ni reject. Atukuzwe Bwana, jina lake liinuliwe. Ndiposa unapata ya kwamba kuna mtu ambaye amekuja nyuma yako, ametulia katika wokovu, ametulia katika imani, ametulia katika Ukristo, kwa sababu kutulia kwake kumemfanya awe kile kitu ambacho Mungu wetu wa mbinguni amepanga na huyo mtu akawe. Are you getting this one? Unafahamu hii? Unaelewa hii? Na ndiposa Mungu anauliza, je, Mungu anauliza, je, na nyinyi Israeli mnapotulia na kungoja, siwezi nikawafanyia kama yule mfinyanzi alivyofanya na ile nyungu iliyoharibika? Wewe ambaye ulilaaniwa, wewe ambaye ulitukanwa na ukaambiwa ya kwamba hauwezi, nataka nikwambie wewe ni kazi mikononi mwa Mungu. Na ndiposa leo watasema uko na shida, leo watasema unafilisika, leo wanasema hautawahi olewa, leo wanasema ndoa yako haitawahi simama. Lakini mimi nimekuja na taarifa tofauti. I have a breaking news ya kwamba wewe utakapomaliza kungoja, utakapoendelea kuwa mtulivu, utakapoendelea kusubiri mpaka ndoa utafunga, watoto utapata, nyumba utajenga, shamba utanunua, gari utaendesha, praise the name of the Lord, ndege utaingia. Ni kwa nini ulikubali kutulia na ukanyamaza mbele za Bwana? Na ndiposa aweze kuendelea kujishughulisha, aendelee kukufanyia kazi, aendelee kukumolda, aendelee kukutengeneza, aendelee kukufinyanga, aendelee kukuosha. Wengine tuko katika kichinjio, ende turamunywa guoya. Haleluya! Wengine ni wakati turamunywa guoya. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. Na ndiposa mnaachana na mtu leo, anawaacha ya kwamba ulikuwa hauna kitu, ulikuwa umefutwa kazi, akasema ndiyo mwisho wake, kumbe uliwekwa kwenye kiwanda. Na ndiposa Mungu akupe kazi ambayo inakufaa. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, usisahau. Na ndiposa nakwambia usije ukajidharau kwa sababu ya shida ambazo uko nazo leo. Kesho hiyo shida ni kuisoma, utaisoma kwenye gazeti. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kuisoma, utaisoma. Na mjiandae kubarikiwa, mjiandae. Mamake John, muanze kupanua gara zenu, mwake makumbi, muanze kupanua gara zenu wapendwa, kwa sababu tunapotoka kwenye kiwanda now we are ready kuingia kwenye market. Kuna wasichana wako hapa, nataka nikunenee. Kuna kijana yuko hapa, nataka nikunenee. Kuna mama yuko hapa, nataka nikunenee. Kuna mzee yuko hapa, nataka nikunenee. Walisema ya kwamba hauna market, kumbe they don't know weliko.
Ni hĩndĩ ũraturwo, ni wakati unaundwa, ni wakati unaundwa wewe. Praise the name of the Lord. Anasema hivi, napenda haya maandiko sana. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu. Imagine, sisi ni udongo mikononi mwa Mungu. Akiona hii kazi haikufai, anaibomoa, anakufanyia kazi inayokufaa. Akiona ndoa hii haikufai, uliingia hapo by mistake, anakutoa, anakupeleka kwa ndoa ingine. Usilalamike sababu ya kufutwa kazi. Ni wangapi walilalamika, yeye nimefutwa kazi, lakini leo hii they are shining. Leo hii wameinuliwa, leo hii wamebarikiwa, leo hii wako kwenye kitengo kingine hatuwezi tukaelezea, because kuna mahali ambapo Baba anawaunda, wanafanyiwa panel beating. Ni mara ngapi nimewaambia, fundi mmoja wa sufuria aliingia kwetu na sufuria yetu ya kupika ugali ilikuwa na kashimo kadogo. Mama yangu nikamwambia kuna mtu anasema yeye anatengeneza sufuria. Mama yangu akamwambia kuja sufuria hii kila wakati na kila mara tunapopika ugali ni lazima tunaweka unga isimwage maji kwa jiko, na wakati ule jiko ilikuwa ni kuni. Kwa hivyo hiyo jiko hii sufuria inapomwaga maji inazima moto. Kwa hivyo ni lazima mama angechukua unga na kuweka ndani ya sufuria. Yule fundi alipokuja, mimi nikaona amebomoa sufuria yote. Amebomoa sufuria yote, mimi nikasema tumelala njaa. Nikaona amebaki kwa gunia, akatoa tena mabati kubwa, akaweka chini, akachora sufuria yetu round, akaanza kuikunja na pliers, akaanza kuipiga piga sufuria yetu ikabaki kuwa mpya. Mimi na akili zangu nilikuwa nimesema sufuria imeharibika na tutalala njaa, kwa sababu mimi sikuwa ndani ya akili ya yule fundi. Hivyo ndivyo watu wengi wakati ambapo tuko jikoni wanatumistake, wanasema tulirogwa, wanasema tulilaaniwa, lakini ukweli ni kwamba mawazo ya Mungu ni yeye anajua, anatuunda tukakuwa nini kesho. Bwana sifiwe. Ni yeye anafahamu. Wewe hauwezi ukafahamu mawazo ya Mungu, na Biblia inasema akili ya Mungu na mwanadamu ni mbali sana kama mbingu na nchi. Hivyo ndivyo mawazo ya wote ambao wanakucheka wakati ambapo uko chini, wanakucheka wakati unaangamia, wanakucheka wakati hauna kazi, wanakucheka wakati ndoa haiko sawa. Waambie wasimame na wangoje. Kuna siku ambayo mpendwa, mtakutana nao, hawatakufahamu na ndoa yako kwa vile ambavyo Bwana atakuwa amekuosha. Mtapitana nao, watasema ai, nimeona kama ni yeye, lakini hapana, hawezi kuwa amenona namna hii, hawezi kuwa na watoto, tulimjua akiwa tasa, hawezi kuwa amebarikiwa. Wapendwa, wacheni tuwe watu wa kutulia na kungoja Mungu ndiposa atufanye jinsi apendavyo, maana sisi ni kazi ya mikono ya Bwana. Ametuambia sisi ni udongo mikononi mwake, na hauwezi ukanena udongo ni kufinywa, inafinywa. Jina la Bwana litukuzwe. Inafinywa udongo mpaka ikamilike na afikiane kulingana na vile Baba yetu anavyopanga. Maandiko inasema, sikiliza hapa, maandiko inasema wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Nilikuambia kitu kimoja, kama kuna kitu Mungu anachukia ni dhambi. Na Wakristo wengi tumejifunika katika kuokoka, ili hali hatutendi kulingana na vile neno linasema. Watu wote wameokoka wanaenda mbinguni. Makahaba ukiwakuta kule Koinange wameokoka, wakora wameokoka, wezi wameokoka, wachawi wameokoka, kila mtu ameokoka, wenye wivu wameokoka.
Praise the name of the Lord. Lakini dhambi watu wengi bado walikataa kuiweka chini, na ndiposa Biblia inasema wewe kubali kwenda mbele za Bwana akufinyange, na ndiposa ile dhambi imekuzunguka, ile dhambi imekuzingira. Unapoumbwa tena, unapotokea, hautatokea ukiwa na dhambi. Mimi natamani sana nifike mbinguni siku moja, kwa sababu mimi najua mbinguni kutakuwa na masaibu. Tulipojifunika sana kwa kuokoka, lakini bado shida na dhambi na matatizo tuliyo nayo ni Mungu tu aturehemu. Maandiko inasema watu ambapo nimewataja kwa jina langu, ninaponuia kuwatenda mabaya, watakapogeuka na kubadilika na kutoka katika njia zao mbaya, mimi sitawatenda uovu. Mpendwa uliye hapa, umepewa fursa na Mungu ya kugeuka na kwenda mbele za Bwana na kumwambia, Bwana, niunde tena. Mwambie, Bwana, nataka unifinyange. Mimi ni udongo mikononi mwako Bwana. Ndoa yangu hii ni wewe ulionipa, huu ni udongo Bwana, ifinyange. Watoto wangu wamefungwa na anasa, wafinyange Bwana. Mungu wetu ni Mungu husikii. Maandiko inasema katika mstari wa 9, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasilitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuyatenda. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama nitawafinyanga, tazama nitafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa kila moja na aiache njia yake mbaya, nitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Maandiko inasema ya kwamba munirudie mimi, nitawafinyanga, nitawatengeneza. Acheni na hizo njia za ukatili, acheni na hayo mambo ya kukausha kichwa, mrudi katika njia za Bwana. Wapendwa, wakati ambapo unarudi katika njia za Bwana, wakati ambapo unasimama katika njia zake, wakati unaacha uovu, wakati unaacha matendo mabaya, wakati unasimama na kutangaza ya kwamba nimetoka katika dhambi, Mungu atakubali kukufinyanga. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Wacha kufungwa na dhambi, wacha kufungwa na dini. Huwa nawaambia mara ngapi, mbinguni hakuna mahali special ati hapa kutakaa Wakatoliko, hapa kutakaa Anglikana, hapa kutakaa sijui Jehovah Witness, hapa sijui kutakaa nani. Mbinguni hakuna special, hakuna mahali special kwa watu, hapana. Sisi ni kitu kimoja. Kusimama kwako na utakatifu wako na kutembea na njia za haki na kweli za Mungu, hayo ndiyo mambo yatakayofanya ukarithi ufalme wa mbinguni na kuvikwa taji ya uzima. Toka katika dhambi. Wewe ndugu yangu, toka katika dhambi. Dada yangu, toka katika dhambi. Mwambie Bwana akufinyange. Wewe unajijua, wewe unajifahamu, unajielewa vizuri sana. Unajua kila tendo ovu unalolifanya, unajua kila tendo baya unalolifanya. You know it, unalifahamu na unalijua vizuri sana. Mwambie Bwana akufinyange. Watu kama sisi ni kufinyangwa, hatukuwa watu wazuri. Bwana akatufinyanga, Bwana akatuosha, akaturekebisha. Vile ambavyo tulivyo leo ni kurekebishwa, tumerekebishwa. Halo? Kwa hivyo usikae katika utumwa wa dhambi, ili hali una fursa ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nimekuja mbele zako, ni neno lako limesema, ni neno lako linaniambia, nitakapokuja mbele zako na kutoa dhambi zangu, wewe Bwana utanisamehe.
Kwa uhakika Baba atasikia na atakurehemu. Haijalishi ni dhambi za aina gani ambazo zimekufunga, mwambie Bwana nifinyange. Bwana asifiwe sana. Atakufinyanga, maana ni mwingi wa rehema. Usikubali mpendwa, kila siku unaamkia dhambi, kila jioni unaamkia dhambi. Unajua kuna dhambi zingine ambazo ni kujipata, unajipata ndani yake. Unajaribu kuacha hii dhambi, unapata ya kwamba bado lile jambo unalirudia mara kwa mara. Unapata kila dakika na kila mara. Ninajaribu kuepuka wanaume wa wenyewe, lakini hili jambo limenifuata mimi. Hata nikikuwekelea mikono pasipo na kauli ya Mungu, pasipo na kauli yako mbele za Bwana, mwambie Bwana nifinyange, utaishi katika ule utumwa. Na wapendwa, utafanya kazi iliyo ngumu sana kusema umeokoka, lakini itakuwa ni aibu kubwa wakati unapotumbukia kwenye moto ule. Masiku tunayoishi, usitazame vile wachungaji wanafanya, utapotoka. Ukiangalia kwenye mitandao utapata shida. Lakini unapofunguliwa neno la Bwana, kujisomea neno kila wakati na kila Bwana, kila wakati na kila mara, namwambia Bwana, niko mbele zako, mimi ni kazi ya mikono yako, nifinyange. Walio wagonjwa, mwili wako kila mara ni ugonjwa, dakika ni ugonjwa. Piga magoti mbele za Bwana, mwambie ni wewe uliyeniumba, mwili huu Baba ufinyange na unipe mwili mwingine usio na mateso wala magonjwa. Ni Mungu atendaye. Najua ile kitu iko siku hizi, watu hawataki kusema ukweli. Na kukafika point nikamuuliza Mungu, je, kwa kweli katika siku tunazoishi, na nikarudia hii na nitarudia tena, uovu umekuwa mwingi kupindukia, na kama Mungu ulimaliza Sodoma na Gomora, tukifika mbinguni kama generation ambaye tuko ndani yake Bwana hautaimaliza, Mungu atasema pole kwa wale wa Sodoma na Gomora, maana dhambi waliofanya hailinganishwi na mambo tunayoyatenda. Wapendwa, ni jukumu lako uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, ndiyo nimesimama, nimeokoka, ninakupenda, naomba Baba unifinyange, niko tayari kufinyangwa na wewe, niko tayari kufinyangwa na wewe, niko tayari kuundwa vipya, niko tayari Baba, kwa sababu mimi ni kazi ya mikono yako, watoto wangu ni kazi ya mikono yako. Usikubali watu wanaposema watoto wako wataangamia na pombe. Mama moja alinikuta jana asubuhi na mapema akilia machozi yaliyoniguza ndani ya moyo. Kaniambia, mchungaji, mtoto wangu wa kijana ako na miaka 20, ametumika sana katika kanisa la Catholic. Wale vijana ambao wanatumika pale kwao wakiwa na father na kasisi, wale wanatumika na kasisi pale mbele, si mnajua wale vijana. Huyo kijana akakuja, alikuwa ameambia mama yake siku moja, mimi mama nataka nikuwe kasisi. Mtoto akakua. Mtoto alipofika kiwango cha kutahiriwa, akatahiriwa. Kuanzia pale alipotoka akaanza kuvuta bangi. Mtoto mwenyewe mimi namjua, kaanza kuvuta bangi, akaanza kutenda mambo kando na vile ambavyo mawazo yake na akili ilivyokuwa. Na nikafanya kibarua kigumu sana kwenda kutafuta huyo kijana. Na kile kilifanya mama yake akuje akilia ni nini? Kwa sababu yule kijana ameponea kuchomwa mara mbili. Mahali anaishi vitu vinapotea, kumbe ni yeye alinyakua akaenda kuishi kuuza. Nami mama alipokuja nikasema, kwa sababu najua yule kijana, hebu nikamtafuta. Nilipomtafuta kijana tukaongea sana.
Na akaniambia hajui ni kitu gani kinamwingia katika mawazo na akili zake, maana kila mara na kila wakati yeye anasema sitawahi guza kitu cha Mungu, cha mtu, lakini kuna msukumo unamsukuma aende akapore mali ya wenyewe. Wapendwa na wamama tulio hapa na wazee na wazazi wote, kilichofanya tukatoa siku ya Wednesday ikiwa ya fasting ni kwa sababu kuna declaration ambazo tulifanya mbele ya Mungu, shetani naye akasikia. Siku ya leo, ombi ambalo liko ndani ya moyo wangu ni wapendwa, tusimame kwenye pengo na tumwambie Bwana, finyanga watoto wetu Baba, finyanga wazazi wetu, finyanga ndugu zetu, finyanga kanisa lako, finyanga watu wako Bwana. Na ndiposa siku tunaposimama mbele zako na ku make any declaration, shetani asije akasikia sauti zetu na kuzifuata. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, kanisa ambalo tungeaminia watoto wetu sasa liko wapi? Watoto wetu wa wasichana tutawaaminia nani? Watoto wetu wa vijana tutawaaminia nani? Praise the name of the Lord. Dunia hii imepasuka. Kibarua kiko mikononi mwako. Piga magoti. Mwambie Bwana, wafinyange watoto wangu. Mwambie Bwana, finyanga tabia zao. Mwambie Bwana awaumbe tena. Mungu ana uwezo. Ni yeye amesema sisi ni udongo mikononi mwa mfinyanzi. Usiangalie watoto wa watu wanavuta pombe. Usiangalie watoto wa watu wanakula bangi, wamepotelea katika anasa, ukawa point. Instead, enda katika magoti, mwambie Bwana, watoto hawa hawakuzaliwa jinsi hii, hawakuzaliwa katika pombe, wazazi wao hawakuwaelekeza katika pombe. Baba, tunakataa, tunakataa. Na kama kuna kitu ambacho katika siku tunazoishi kimeingia ndani ya watu ni wizi, kwa sababu watoto walijifundisha madawa za kulevya na hawana pesa. Hivyo kile anafanya akipata mpaka simu ya mama yake ama Mekogas, atatoka nayo aende auze ndiposa apate pesa za madawa. Unapopata mtoto wa mtu anapopitia katika hali hiyo, ingia kwenye magoti, mwambie Bwana, naomba uwafinyange. Mwambie Bwana, ninaomba uwafinyange. Bwana anasikia na ni Mungu anatenda. Tumeomba pamoja wapendwa, tumelilia Mungu katika kufunga, tumelilia Mungu katika hali ya kumwabudu kwa kweli na roho. Na kweli a lot of people wanaweza simama hapa na kutoa ushuhuda, waseme ndio, watoto wangu walikuwa hivi, leo hii wako hivi. Ndugu zangu walikuwa hivi, leo hii wako hivi. Wapendwa, ni Mungu peke yake ambaye anaweza. Nashukuru sana kwa wale vijana Mungu anaendelea akiwaokoa na kuwaleta kanisani. Watoto, when I see teenagers wamejaa hapa on Saturday, wanaosha kanisa, I feel good mpaka ninakuja kuwa motivate. Na hiyo ndio ilikuwa ombi yangu Mungu aliponituma mahali hapa kuhubiri. Nilimwambia Bwana, ninaomba ulete vijana wengine, utawapata hapa na turasta tudogo tudogo, sitawafukuza wanapokuja. I will motivate them. Na wakikuja kunyoa, sio mimi nitawaambia, pole pole tu watapata. Kwa kweli katika kanisa tunapoenda, hatupasi kuishi katika njia hii, hatupasi kutembea katika njia hii. Jina la Bwana litukuzwe. Wengine wananipata kule kwa ofisi, wanaingia wanasema, "Pastor, mama yangu alinilea, lakini mimi leo hii hatusikilizani na yeye kwa sababu mimi navutaga bangi." Akaniambia hataki kuniona. Wengine ni kuuza wanauza. Wapendwa, unapowapata katika ile hali, tafadhali Watoto hawa ni kazi mikononi ya Mungu. Ambia Bwana awafinyange, maana hawakuumbwa jinsi hii. Ambia Bwana awafanyie kazi. Oh God, atawafanyia. Sisi ni kazi ya mikono ya Bwana, na kila kitu ambacho kimeundwa na yeye anaweza kukipeleka kwenye garage na kukifanya upya. Kama vile sisi tunashika gari tunapeleka kwenye uwanda, inapigwa rangi, inawekwa soka and sober, inawekwa miguu mipya. Inapotokea inaonekana hiyo gari ni mzee, lakini ni maridadi. Hivyo ndivyo tulivyo katika Bwana. Wapendwa, nataka tuwe kanisa litakaposimama kwenye pengo sababu ya wale wengine wanaopita matatizo na shida. Tutakuwa kanisa ambalo lina kifani. Tutakuwa kanisa ambalo lina baraka. Unapopata shida yangu, kimbia mbele za Bwana, wacha kunianika. Ninapopata Pescaline Modhanga yuna shida na tatizo, wacha niache kumwanika, wacha niende kwenye pengo na nimwambie Bwana, na kwa sababu umesema katika Yeremia 18, sisi ni kazi ya mikono yako Mungu, ninaomba chukua ndugu yangu mpeleke kwenye uwanda umuunde vipya. Unapopata Embarambamba anaandikwa kwenye mitandao ni Mkristo kama wewe, kwenda kwenye pengo, mwambie Bwana, ninaomba huyu ndugu ni kazi ya mikono yako, ni udongo mikononi mwako, mrudishe kwenye uwanda, muunde tena, mpatie nyimbo zingine zitakapokuinua, nyimbo zitakapokuheshimisha, na atakaposimama siku moja utasimama na kusema, mimi Weri wa Boy, hata kama hanijui, nilisimama kwenye mwanya, nilisimama kwenye pengo, nilisimama mahali ambapo ningepaswa kusimama. Mara kwa mara hapa nje ya kanisa unapatanga walevu wamepanga laini. Hata kuna mwingine alikuwa hapa tu wakati tunaunda mashine, amezunguka, amezunguka, amezunguka. Ninaposimama namsikiliza na niambia, pastor, shida yangu sio mimi, sitaki pesa na sitaki nini, nataka uniombee, nataka uniombee tu niwache pombe, maana sijui ni jambo gani ninalifuata. Unapomuombea tu anakuambia, pastor, wewe uko na tofauti sana. Nimepitia katika watu wengi lakini bado wamekataa kunisikiliza. Hebu nikuambie, hebu nikuelezee. Let me tell you something. Kama sisi katika maisha tunayoyaishi hatungepewa chance, watu wakatusikiliza, wakaona kile kipawa kiko ndani yetu, wengine wakasimama kwenye mwanya wakasema, Baba, ninaomba kijana huyu asije akapotelea katika matatizo, tungekuwa wapi leo hii? Ni watu wangapi wanalinga wanaposimama wanapata ya kwamba walisimama kwenye maombi wakamwambia Bwana, hii ni kazi ya mikono yako, ni kazi, ni matope, unaweza kuifinyanga tena. Ninaomba ukairudisha kwenye uwanda na ikaundwa tena. Leo hii tungekuwa wapi? Wakati unapata boma fulani watu wanakufa, kumejawa makaburi. Kuna boma nimeenda juzi, mtu tu amenialika kuja, pastor, uombe kwetu. Nilipoenda kuingia kwenye gate nikashangaa, kaburi zaidi ya 15 zimefuatana, zimefuatana tu. Nikaanza kuitasiri na kuuliza Mungu, ni kitu gani kinaendelea katika boma hii? Na nilipoenda kusoma mahali ambapo kunaandikwa mwaka wa kuzaliwa na mwaka wa kupumzika, wale watu wote wamekufa, hakuna amefikisha 23 years. Tulipoomba watu wa boma ile walilia sana. Simama kwenye pengo, usitoke hapa kukuja kuwaanika na kuwaambia nyinyi inaonekana ni wachawi, kwa nyinyi hamfikishi miaka 30, nyinyi ni wachawi. Wapendwa, umewavunja moyo, watamchukia Bwana. Na mwenye kunialika ni mtu tu alipita hapa siku moja akasikia nikihubiri, akasema Sunday nitakuja, akakuja. Sunday hiyo ingine wakakuja na dada yake. They requested me back to the office, wakaniambia twende tukaombe. Na wapendwa, wacha nikwambie, Wale watu wanaitwa jina fulani hapo, sitalitaja. Wale wote wanaitwa jina fulani hawapati kazi, kutoka yule ako na 70 years mpaka yule ako na 23 years, kwa sababu ni familia mbili. Familia moja iko pande hii, ingine iko pande hii. Hii ya pande hii haifikishi 23 years. Imagine unazaa mtoto akifika 20 years anaanza kujua niko na miaka 3 ya kuishi. Na badala tu wachungaji tushikane, Wakristo tushikane, twende tukanyagishe magoti yetu hapo, tuseme Bwana, wewe uonaye katika siri, familia hii ni kazi ya mikono yako. Baba, ninaomba warudishe kwenye uwanda, uwaunde vingine vipya, uwapatie nyakati za kuishi na muda wa kuishi. Let me tell you today we have a testimony. Tulikotoka pale kuomba, wale ambao hawapatangi kazi today waine wao wako kazi. There is God in heaven. Unaponipata sina koti, nimerarukiwa, sina kiatu, wacha kuninena nena. Enda kwenye magoti, mwambie Bwana, mtu huyu ni kazi ya mikono yako, mrudishe kwenye kiwanda, umfinyange tena Bwana, ajifahamu, ajijue, ajielewe, na ndiposa nyota yake ikazidi kung'aa. Unapoona kijana amechelewa kuoa, hajifahamu, hajijui, usije ukamcheka. Kwenda kwenye magoti, mwabudu Bwana, mlilie Bwana, mwambie Jehova, wewe uishie milele, hii ni kazi ya mikono yako, waunde tena, waumbe tena, watasimama. Yesu alipokwenda kwenye kaburi akampata mtu ambaye alikuwa na mapepo. Yesu hakumfukuza, hakumfukuza, aliingiza yeye kwenye uwanda, akamuunda tena, akamtoa mapepo, zikahama na zikatoroka. Mtu anapoingia kanisa hii hana kiatu, niko na viatu mbili, badala nimpatie kiatu kimoja, niingie kwenye magoti nimwambie Bwana amkumbuke, mimi nataka nimuitishe mpaka shilingi 10 aliye naye. Hiyo ni sadaka ambayo imelaaniwa, ni sadaka ambayo imelaaniwa, na kana kwamba kuna kitu kimeharibu kazi ya Mungu ni pesa. Maana mimi kama pasta ninaangalia ni wangapi wanaweka magari pale nje, waliokuja na mguzi wa hesabii, wale ambao wamekuja hawajajipaka mafuta sio hesabu. Kwa nini nisianguke kwenye magoti niwapake mafuta wang'are, na ndiposa kesho watakapoinuliwa, watakapopata magari pia wao, wakati sitakuwa hai, watakuwa msaada kwa wengine. Ni vizuri wapendwa, tusimame kwenye pengo na tumwambie Bwana, sisi ni kazi ya mikono yako, sisi ni kazi ya mikono yako. Tutakapokosa hii spirit ya kuangalia watu kwenye uso jinsi wameng'aa na tuwaheshimu, tukose kuheshimu wale ambao they are serving God genuinely, hapo ndipo kanisa litakapobadilika. Tutakapoacha kuheshimu wale wanakuja na magari makubwa makubwa, tuanze kuheshimu wale wanafagia kanisa na kuosha na kupanguza viti, kanisa litabadilika. Jina la Bwana litukuzwe. Sisi ni kazi ya mikono yako Bwana, sisi ni udongo wa mikono yako. Taifa hili tusipopika magoti wa Kristo na kumwambia Bwana, tupatie viongozi wale ambao umewafinyanga, wale ambao umewaunda, tutaishi kulalamika kila wakati na kila mara. Maana kila wakati wa uchaguzi unapokaribia, hatuangalii viongozi, tunaangalia kile ambacho kiko kwa mifuko yao. Tungekuwa watu walio na ufahamu, tupige magoti mbele za Bwana, tumwambie Yehova, sisi ni kazi ya mikono yako, sisi ni kazi ya mikono yako Bwana, tuunde, tutengeneze, tufinyange, tufanye jinsi upendavyo, kanisa litabadilika. Mimi najua kanisa la kitambo, wakati tulikuwa tunalelewa, ni mahali ambapo ungekimbishwa na askari uingie na askari awachane na wewe.
Leo hii kanisa halina heshima, maana wenye kuliongoza hawana heshima. Mwizi ataingia hapa na apigwe risasi. Do you know, mwizi angeingia kanisani, askari hangeingia kanisani. Do you know that? Mliona siku ingine Ruiru, mwizi ameingia, askari wamechapa mpaka marisasi kwa kanisa. Na nikawaambia ni lazima turudishe sanity in the ministry, turudishe sanity in the church, because tuko katika siku za revival. Niĩ nĩ njũĩ andũ mamenete biũ na ndikwenda kwendwo because of one thing, speaking truth of the word. Na njaragia na ikero ici cihingũrĩirwo itegwĩtigĩra. Gũtirĩ mbia igakinyia mũndũ igũrũ. Hakuna pesa itafikisha mtu mbinguni. Hiyo ni ubure, taiacha hapa kwenye dunia. Moyo ulio mkunjufu, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutii, moyo wa kumwabudu Bwana. Kwa nini Solomon tajiri mkubwa sana katika Biblia? By the way, hakuna mtu alikuwa tajiri kama huyu in the Bible. Usicheze na mtu ako na wanawake 700 wewe. Pana cheza na mtu kama huyu. Atumia 700. We, pana cheza na mtu kama huyu. Jamaa alikuwa mwenye pesa na anaweza kuwaweka wote laini na wote wanasikia vile anasema. Wewe hapana cheza na mtu kama huyu. Lakini alisema it is all vanity of vanity. Hallelujah. Dunia hii mimi nililetwa na Mungu niposa nihubirie kizazi ambacho kiko. Kama ni watu watatu watanisikiliza, wasikilize injili vile inasema. Wapendwa, turudishe usafi katika kazi ya Bwana. Sitakwambia sababu uko na dhambi Mungu anakuchukia. Hapana, nitakwambia jirekebishe, enda mbele za Bwana, mwambie nimekuja mbele zako, na ndiposa Baba unifinyange, na ndiposa unifanye jinsi upendavyo. Atakufanya, atakufanya. Na mimi ni mtu anaitanga dhambi dhambi. Mimi ukikuja hapo uniambie pastor, mimi mahali tunaishi niko na mwanaume ameniweka, mimi nakwambia hiyo ni dhambi na hiyo unafanya ukahaba. Na Biblia imeandikwa huko nje watafungiwa malaya na mbwa. Njia ni nyembamba sana ile tunapita, lakini watu wengi hawataki kupita hii njia. Hata kama hii kanisa tutasoma na mke wangu na watoto, let it be, let it be, kwa sababu mimi sitaki nijigambe dunia hii, nijigambe dunia hii na mwishowe niende katika moto wa milele na milele. Wapendwa wa kanisa la Bwana, naomba kila mmoja wetu, Martin Kariuki, ni ndika rekei ndimwire na ni moyo ni ndigoka ati ũnabii wa maheni maũndũ mau matithiaga kũraihu. Na rekei ndimwire andũ marega kwĩrira, wale watu ambao Bwana ameaminia hii microphone, wasipotubu, wasipohubiri injili ya ukweli, wasipowaelekeza watu katika njia ya uzima wa milele, yale mambo mtasikia na masikio yenu hamjawahi kuyasikia. Ametupatia chance ya kubadilika, ya kugeuka, ya kupiga magoti, ya kumwabudu na tumwambie Bwana, niunde tena, niunde tena Bwana, nifanye jinsi upendavyo, unifinyange Bwana, maana mimi ni udongo mikononi mwako. Mimi siwezi kujiongoza, siwezi kujiongoza, ila Baba wewe tu unaweza. Nifinyange, unifanye kama jinsi upendavyo. Ni Mungu anayesikia, ni Mungu anakusamehe. Nikuitishe kondoo, nikuitishe ng'ombe, nikuitishe nini, yote ni bure. Wewe ndiye uliye na fursa iliyo kuu, na kauli ni wewe uko nayo. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nifinyange, naye Bwana atakufinyanga. Nataka niimbe wimbo unasema, Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Alafu utajipeleka mbele za Bwana, utamwambia Bwana nisamehe. Utaenda mbele za Bwana, utamwambia Bwana nifinyange tena, naye Bwana atatenda. Oh, haleluya! Inua mikono yako mbele za Bwana. Wale wanafahamu vile nasema, I know you know. Inua mikono yako mbele za Bwana mpendwa. Nataka tuimbe pamoja, naye Bwana atatusamehe. Bwana atatufinyanga sababu ni mwaminifu, ni Mungu aliye na uwezo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndingenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa. Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga muoyo naguo. Nĩwe ũngiragia ndue ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda haraka o mũthenya. Ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũigua niĩ nĩngwenda. Njage ningĩnaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda ciothe. Nataka uende mbele za Bwana. Naona watu wengi wanaanza kumwaga machozi, watu wengi wanaanza kulia. Chunguza moyo wako wapendwa, kwa sababu moyo wako ndiyo injili inayokuelekeza katika mambo yafaayo na mambo yasiyofaa. Mwambie Bwana leo abadilishe mguu wako, mguu wako usitembee katika mambo yasiyofaa, ila tu mwili mguu wako utembee katika njia ifaayo. Mwambie Bwana akuunde tena, mwambie Bwana akufinyange. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Wa mbingu na hata nchi, ninakutukuza wewe uliye na nguvu na kutukuza wewe uliye na uwezo. Asante kwa sababu ya ibada ya leo. Kuna wale ambao ulikuwa umepanga wakasikiza injili hii, na kwa sababu Baba ulisema ya kwamba unaunda kanisa litakalo kusikia, unaunda kanisa, utasimamisha kanisa litakalo kusikia. Ninaomba Baba uturudishe kwenye uwanda, uturudishe kwenye uwanda Bwana, utuumbe jinsi upendavyo, tukue watu ambao tutakusikia, watu ambao tutakuheshimu, watu ambao tutafuata neno lako na kulitenda, na zaidi ya yote tutakapotoka katika dunia hii, Baba yangu, kuna kile ambacho umetuandalia. Wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Baba uliye imara. Wanapokuja kufuata ibada hii baada ya hapa, wale wako YouTube, ninaomba wote uwabariki na uwainue kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba na kuamini. Amen. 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 May God bless you so much. Niwashukuru wote ambao umeshiriki nasi katika ibada hii. Si ya kwamba umekosa mahali pengine ungeenda, ulichukua muda wako ukakuja mahali hapa, ukatumia bando zako, wakati wako, wifi yako na simu pia ni yako. Ninaomba Bwana akubariki, akutende mema, akuzidishie, kwa sababu ni Mungu yuna nguvu na ni Mungu ambaye ana uaminifu. Kanisa liko imara vile Roho alivyoniambia, mimi naendelea kufuata na naendelea kutii. Tulimuomba Bwana atuletee kichungi cha Roho, na Bwana akaleta kichungi cha Roho Mtakatifu, akalichunga kanisa la Pillar of Heart, akalichunga kanisa la Christian Living Family, na leo hii tumeanza kuona uwepo wa Bwana na ushindi wake. Kanisa tuko imara, kanisa limeshachungwa, na wale wamebaki ndiyo Bwana alikuwa anatarajia wabaki, na ndiposa waweze kuzaana. Unajua kanisa linapochungwa na linabaki watu watakatifu, mazao watakaozaa ni mazao ya utakatifu. Tuko na mimba sasa, tuko na mimba, na kwa muda wa miezi 2 ijayo zile mimba tumebeba, uchungu utakapouma, tutaanza kuzaa, tutaanza kuzaa. Na unapo invite mtu katika kanisa, mwambie kanisa letu ni kanisa hatupendi dhambi, ni kanisa tunaelekea mbinguni, ni kanisa ambalo hatupendi uongo, ni kanisa ambalo hatudanganyi, ni kanisa ambalo lina mwelekeo. Ndiposa kama anajiunga na sisi, at least akuwe na ufahamu ambao umempea. Ninawapenda sana familia hii, Pillar of Heart family. I love you so much. To me, your brothers and sisters, na ninawapenda sana. Asanti kwa sababu tuliweza kugawana. Kuna wale wanakuanga kwa ibada ya usiku saa 9 na dakika 10, na kuna wale tunakuanga kwa ibada hii ya mchana, na kuna wale wamebahatika wako katika ibada ya usiku ya asubuhi na wako kwenye ibada ya mchana. Wote Mungu awabariki na awatende mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Jane Joyce, God bless you so much.